Lakini imefikia muda sasa na mimi kama baba nifarijiwe na mtoto wangu.
Mariam. Hey, jamani mwanangu. Mwanangu Mariam.
Wala usijali. Kikubwa mwambie babako atekeleze ndani ya muda.
Naomba unisamehe mimi babako, naomba unisamehe mwanangu, naomba unisamehe.
Yaani mimi ndo nataka unipande kichwani, yaani wewe ndo nataka huku uje huku niendeshe kule ukaendeshwa, sikubali. Kama noma noma kule ukuta noma na huku noma.
Mbona ndugu yangu hilo swala limekutoa mapovu?
Mapovu.
Sasa ndio wakati umeshafika kuileta familia karibu ndio hii.
Sawa. Umekuiva.
Sorry, samahani.
Wewe unataka nini wewe? Eh?
Ah, kaka nisamehe. Ipo mtu mmoja niambia mimi leo wewe utakuja hapa. Samahani lakini sitaki matatizo.
Unataka kitu gani wewe?
Ah, sitaki matatizo.
Eh?
Mimi nataka dokumenti yangu basi.
Kwa nini usikii wewe?
Kaka, mimi nataka dokumenti.
Kwa nini usikii?
Mimi nataka dokumenti yangu basi. Sitaki kitu nyingine, sitaki gombana, sitaki kila kitu.
Baby, fanya kitu kimoja, sawa?
Ni kweli nisamehe, naomba dokumenti basi.
Vitu vyake vyote vinavyohusiana na mambo ya makaratasi makaratasi, document na nini, isipokuwa hela tu. Asipewe kitu chochote. Hawa kwao wakikukamata na kosa la aina yoyote, wakikukuta hata na boxer bichi, wanakuchukua hivyo hivyo ulivyo na kupiga patrol.
Sawa, naomba basi dokumenti basi.
Wewe kuanzia leo, mwanzo wako mwisho leo kufika hapa.
Sawa, mimi nachukua. Sawa, usijali.
Umenisikia?
Usijali basi.
Umenisikia?
Usijali basi. Usijali.
Muda wote nimeondoka na rudi kwangu. Babako atabaki peke yake. Kwa hapa anajipikia huyu, anaosha vyombo, chote maji. Kwa umri huu wala hata haipendezi. Kwa hiyo wewe hapa ndo nyumbani kama jinsi tulivyosema kwamba huyu ndio babako, babako mzazi kabisa. Na mimi ndio shangazi yako kama nilivyoeleza. Kwa hiyo wewe na Bangoi hapa ni kwenu wakati wote, muda wote. Unaweza kuja kaishi hapo. Kwani mpate shida huko? Mwishi maisha ya shida wakati kwenu kupo na baba yenu yupo. Umenielewa mwanangu? Kaka umeona? Haya nilikuwa nazungumza. Kuishi mbali na familia unaona haya. Matatizo mengi yanatokea, hatufahamu. Sasa ndio wakati umeshafika kuileta familia karibu ndio hii.
Mimi nakuomba msamaha sana sana tu. Hii nyumba unaiona hii, hii ni nyumba yenu. Nyumba yangu mimi ni nyumba yenu nyinyi. Sawa mwanangu, mnaweza kuja hapa mkaishi hapa bila wasiwasi wowote. Hivi kule kuna vyumba vingapi? Bado vyumba vitatu.
Hivi vitatu. Vitatu.
Basi apewe kimoja akae.
Umeelewa?
Au unasemaje Mariam?
Tafikiria kwanza kakupa jibu. Haina neno, ila usiache kuja.
Shingo shingo, cheki shingo ilivyokatika katika. Shingo imekatika, cheki.
Nini?
Sikujua.
Nimeshiba kwanza, asante kwa chakula cha shangazi.
Mara moja hii sikujua.
Nimeshiba kabisa. Asante. Kwa mke wa mtu sasa hivi naishi kwangu, lazima niishi na mwanangu. Mume wangu anamhitaji mtoto. Sasa kwa nini anamkatalia mwanangu? Yaani nafika wakati mimi jamani Yaani mpaka najuta hata kuzaa na ndugu. Yaani kila kitu mtoto wangu mwenyewe nite.
Hebu subiri kwanza subiri. Kwani PIZZO ndugu yako?
Yaani mimi nimekaa huko na expect chai inakuja sasa hivi ndio kwanza umekaa. Yaani hata hii mikate hujashughulikia bado.
Chai ikichelewa dakika moja mimi.
No, sio ukichelewa sasa hivi mimi nilipaswa niwe ofisini, sio nyumbani nasubiria chai. Hivi unafikiri kazi mimi ya babangu kweli? Haya ni makampuni ya watu mke wangu. Mimi nimechoka. Na nakuomba kuanzia leo ukiona nimeondoka bila kunywa chai sitaki uninunie tena. Sitaki. Watu wangapi ofisini wewe unajua wamefukuzwa kazi kwa sababu ya uzembe wa kuchelewa.
Na serikali yenyewe hii sasa hivi kuna uzembe kweli? Yaani umekaa juu mke wangu, unasema unaleta chai, kumbe umekuja ukutani umekaa tu. Una matatizo gani?
Sina matatizo.
Kwa hiyo umeamua umekaa tu. Sasa nisikilize. Kwa vile umeamua kufanya makusudi, na mimi siko tayari nipoteze kazi kwa sababu yako. Kuanzia leo, siku nikiondoka asubuhi sijanywa chai. Please, sitaki jioni nikirudi nikute umenuna. Leo nimejitahidi ninywe chai nikuridhishe, lakini bado wewe unaona kama mimi nakosea. Siku njema.
Karasinga, mimi kuna jambo linanitatiza. Hivi wewe na Sikujua mna kitu gani kinachoendelea?
Hayo mambo tumeongea chumbani. Bado unaleta tena hapa. Si umeniuliza tu swali mimi nishakujibu? Hakuna, haya, hakuna.
Kuna jambo lolote unanificha?
Hakuna.
Naomba jibu sasa hivi, na mara hii ndio itakuwa ya mwisho kuliongelea hilo swala. Maana ninavyokuona wewe na Sikujua sasa hivi, wala sio mtu na mjomba wake tena.
Cheers, sio na kunywa kunywa. Ukiwa umekaa na PIZZO, jua umekaa na tajiri wa kijiji cha ujamaa. Au Nyamsese nini? Unajua nini?
Si uache baby jamani.
Asante sana, asante sana.
Kwani umelazimishwa?
Oh. Ngoja, hii pombe hii haizoeleki. Hata huo umeinywa miaka 300. Siku ukiitesti ndio hapo hapo tena inakuwa mpya kabisa. Yes, hello. Niambie Mnyamsese mwenzangu. Ngoja kwanza mzee, sijakuelewa. Umenipigia utake kujua picha nimezitoa wapi au umenipigia ili ufate maelekezo kama nilivyomtuma mtoto wako aje akuletee hiyo picha na yani tuonane, yani tufanye biashara mimi na wewe. Sasa mbona sasa unaanza kugeuza mada mzee? No, mzee sikiliza. Ngoja kwanza mzee, usinitishe. Nimesema usinitishe mzee. Sasa ongea kistaarabu bana. Niambie sasa tunafanyaje? Sawa, we ukitaka kuonana na mimi nitakutajia wapi tutakutana, lakini sharti nisikilize kwanza. Nimekwambia hivi, kama unataka kuonana na mimi nitakutajia wapi tukutane, lakini sharti moja mzee, usijaribu kuja na mtu hata mmoja. Tumemaliza hapo bana. Huyu mzee anataka kuleta ubaili. Sasa unaleta ubaili vipi wakati Rais Magufuli kasema fanya kazi ule upate hela? Sasa mimi nishafanya kazi afu unanipindisha pindisha na kuelewa kweli? Nyamsese nini huyu?
Sijali baby.
Oh my God, asante sana mhudumu. Na leo hata huyo mama kubwa mwenyewe sitomuelewa na simuelewi. Afu unajua kama leo ndo siku ya kufa duniani. Asante sana, umekwiva. Umekwiva. Piga kidogo. Piga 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 piga.
Haizoeleki kweli.
Hivi mbona Sikujua akija hapa anavyokuangalia juu chini juu chini, maana yake nini?
Hivyo ni vitu vya kawaida kuniangalia juu chini. Ni vitu vya kawaida sana. Especially watoto wa kike. Hivyo watoto wa kike, wewe mgeni na watoto wa kike. Haswa wenye umri kama ule.
Maisha mnavyoishi ndivyo anavyotakiwa kuishi mtu na mjomba wake.
Hivi mke wangu na wewe utakuwa na tabia mbaya sasa. Anakuja mgeni unaweza kumwangalia usoni anaangalia nini kweli? Yaani mgeni akiangalia kikombe unaangalia kwa nini anaangalia kikombe mke wangu? Ukiwa na maswali kama hayo hapa duniani utapata shida sana. Kama anaamua kuniangalia mjomba wake ni mapenzi alikuwa nayo kwa mjomba wake.
Na mnavyojibizana.
Hiyo ni tabia ya mtoto. Unataka mimi nimpige? Wahenga wanasema mkunje samaki angali mbichi. Kama kwa umri wakati kwa mtoto hajakuwa na tabia nzuri, ndio vile mtu mkubwa mimi naweza nikamrekebisha tabia. Kama mamake na babake wamemshinda. Mimi jukumu langu ni kumwangalia tu hapa mjini usalama wake.
Swali langu la mwisho. Kwa nini hutaki Sikujua mchukue mtoto wake akaishi na mume wake PIZZO?
Hayo maswali nimeshajibu sana, na especially hilo swali unauliza sasa hivi. Na jibu lake nishakupa, sina jibu tofauti na hayo majibu.
Ukiona nakuuliza tena, jua la jana halikunifaa.
Utapoteza muda kwa sababu jibu ni lile lile mke wangu. Kuna siku nishaikupa jibu tofauti.
Kwa nini hutaki mtoto akakae na wazazi wake? Ni kuna nini?
Nimekuuliza kuna siku nishaikupa jibu tofauti.
Una mahusiano gani na mtoto wa Sikujua?
Na kwenda ofisini sasa hivi. Nisingependa hii hali ijirudie tena. Na mambo ya sikujua kuniuliza leo hiyo mwanzo na mwisho. Sitaki tena aina hii ya maswali. Kwa sababu inanitoka katika mudi. Na saizi naenda kufanya kazi za watu zinazohitaji akili siku nzima.
Lisemwalo lipo. Na kama lipo linakuja.
Kijana, nimeitika wito wako.
Okay.
Hilo la kwanza. Lakini la pili nataka nijue hizi picha mmezipata wapi?
Mzee, usitake kuangalia hivyo. Hebu nikukabidhi tu mzigo wako mwingine. Mzee, sisi hapo tunataka hela. Tunataka hela.
Kiasi gani?
Milioni 150.
Mbona hicho kiasi ni kikubwa sana?
Utanitafuta kwa wakati wako.
Kijana, hebu njoo kwanza, njoo.
Sasa tizama, maisha yangu yanaelekewa ya kuongezewa jina. Badala ya kuitwa mama kubwa, naenda kuitwa mgumba sasa. Da, Bwana. Mungu wangu, naomba niepushe katika hili. Kiukweli nahitaji mtoto, nahitaji kuzaa, lakini mbona mume wangu PIZZO yeye ana mtoto? Ina maana mimi ndio mwenye matatizo kweli? Kama mimi ndio mwenye tatizo, ina maana huu ugumba haunaga dalili zozote? Napaswa kujua na ni lazima nijue. Ni lazima nijue na nitafute mbadala ya kujua nini tatizo. Tumbo langu hili sio la kukosa mimba jamani. Mzunguko wangu mbona uko sawa?
PIZZO. Vipi kwanza ulivyoenda huko?
Bwana, mambo yanaonekana ni mazuri.
Kweli?
Afu unajua yule mzee ana hela eh? Mimi mwenyewe nimeamini kabisa yule mtu ni wa serikali.
Kweli.
Sana. Kwa sababu mimi nilivyofanya tu kumpa ile picha ya Miranda, alivyoiona tu nikaona kashtuka, nikasema aha, kumbe huyu mzee unajua nini? Kummaliza yule pale tunapiga hela.
Sasa PIZZO, wewe kama ulivyosema yule mzee mtu wa serikalini hawezi kutuletea polisi yule.
Sasa mzazi, wewe ndo mafia. Sasa mafia gani unaanza kuogopa? Kwanza kuogopa polisi.
Nisikilize kwanza.
Ngoja kwanza. Au ndugu yangu ulikuwa sijui unasemaje kwanza? Au wewe unanitoa kimasumasu ndugu yangu?
Mimi siwezi kukutoa kimasomaso na sina mpango wa kukutoa wewe sadaka. Unajua mpango uliopo ni huu mmoja. Sawa? Ni lazima tuhakikishe tunapeleka picha nyingine. Sawa? Picha nyingine ya tatu ambayo amepiga yeye na yule bibi harusi.
Lakini sasa hiyo picha ya tatu hiyo twende wote.
Ni lazima tuipeleke wote. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hiyo ndio itakaa itampa yeye wakati mgumu.
Na zipo nyingi pale nimeziona.
Zipo nyingi. Kwa hiyo ile ikishafika tumemaliza biashara.
Sasa ile tunaifikisha wenyewe kule kwake au tunamkabidhi yeye?
Anakabidhiwa yeye, sisi we need money. Tunahitaji pesa. Ni lazima tuhakikishe picha hiyo anakutana nayo yeye mwenyewe mlengwa mkuu. Kinyume na hapo tutaipeleka ndani ya familia yake.
Na sasa na yule mzee anavyoonekana, yani ni kwamba yule haogopi kitu kingine tofauti na familia. Mimi nakwambia ukweli.
Hilo ndio kubwa.
Na ndio maana nakwambia yule kumpiga hela ni kitu rahisi sana.
Yaani hiyo milioni 10 ipo pale kama tumeiweka.
Kwa hiyo mzazi, yani hili dili lote wewe unaongelea milioni 10. Yule mtu wa serikali, hela ipo wapi? Si ipo serikalini?
Kwa hiyo tukitaka hata milioni
Yule tunampiga 100, 150.
Jamaa, mbona unataka pesa nyingi kiasi hiki?
Hayo yote Miranda umeyasababisha wewe haya. Haya mambo kama tungeamaliza mapema tusingefika hapa tulipofika.
Hivyo mimi unanichukuliaje?
Kivipi?
Nakuuliza wewe unanichukuliaje?
Kivipi sasa?
Yaani wewe uko radhi ukatoa milioni 120 kwa ajili ya kuficha ndoa yangu, si ndio? Mimi si mkeo halali wewe. Sasa hofu yako nini? Waogopa nini wewe hapa? Mke wako kwa sijui nani akijua, nani akijua, mke wako sijui akijua. Wewe unachogopa kitu gani? Hizo pesa uwape, usiwape. Mimi ndoa yangu mke wako lazima ijue. Aidha unipeleke au niende mwenyewe. Atajua tu. Wewe unataka ukawape watu mihela yote hiyo, mtaji huo wa mtu. Ukampe tu mtu eti kwa sababu afiche picha. Hizo picha umeua mle ndani. Si picha ya ndoa tena, kitu halali kabisa, Mungu mwenyewe anakifurahia. Hebu usinichanganye.
Sikilize Miranda. Lazima tuwalipe milioni 120. Kwa sababu tusipowalipa jambo hili litafika nyumbani kwangu na mke wangu atalifahamu. Na mimi ndio jambo ambalo sitaki lifike, kwa sababu likishafika nyumbani litakuwa limeharibu mambo yangu yote. Na tayari nimeshasema uongo mwingi sana kwake. Na maana mara nyingi nimemuongopea kuhusu jambo hili. Sasa hayo yote ambayo wewe unayahitaji yatakuja polepole na kila kitu kitakuja kwenye njia na mstari wake. Nachokihitaji kutoka kwako bibie ni uvumilivu, subira na umadhubuti wa kwako ndio utakaofanya tusonge mbele. Hilo la kwanza. Lakini la pili, niko tayari kukufanyia chochote unachokihitaji. Nitakufungulia maduka mawili ya nguo, utakuwa unayamiliki wewe mwenyewe. Lakini pia nitakupa hati moja ya nyumba yangu, nitakukabidhi bibie ili uwe nayo kwa kuendeleza maisha yako. No, nisikilize vizuri sasa.
Hiyo nyumba, hiyo hati ya nyumba nataka ije sasa hivi hapa.
Halina shaka Miranda, nisikilize vizuri. Ninachokifanya ina maana kesho ukiona mguu wangu umeingia kwenye nyumba hii, mimi nakuletea hati ya nyumba. Usikonde bibie.
Ulete maana mimi mwenzako mimi toka juzi natapika. Yaani natapika mfululizo. Hujui nina kitu gani unataka ukapoteze mahela huko kwa watu wasiokuwa na akili.
Ah? Unamaanisha?
Inamaanisha ndio hivyo.
Na kitu kingine, ile itakuwa kama ni ATM. Tunabonyeza.
Inatoa.
Umeelewa vizuri sasa hapo.
Sawa. Na sasa Maki yuko wapi sasa?
Huyu jamaa bwana ana matatizo. Sawa? Kwa kuwa kitu kimoja nikwambie. Namba yule mwanamke sisi tunayo. Bwana Maki tunamdhulumu.
Kivipi tunamdhulumu ndugu yangu? Mtu mwenyewe yule unavyomuona yule Maki. Kwanza mimi nikimuona tu alivyo alivyo, mimi namuona ana roho mbaya. Yaani kama hajaua watu 50 basi hata kwenye 100 yule ameshafika.
Acha uoga.
Mzazi, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza nikwambie.
Sawa? Usiwe muoga.
Sawa. Mzazi, mimi bado naipenda familia yangu. Wewe umesema swala la usalama ni swala muhimu, na mimi nathibitisha kwamba swala la usalama ni swala la muhimu, na ndio maana nataka usalama wa familia yangu uendelee pale pale. Tufanye mambo yote yote, lakini mimi bwana usiniingize kwenye swala la kutoa mtu damu, sitaki.
Yule ni mtoto tu kwangu. Sawa? Unaelewa vizuri? Ana ujanja mbele yangu mimi. Maki tunamdhulumu. Sawa? Usiwe na wasiwasi wa aina yote na wala usiwe na uoga. Ninamjua yule mimi nje ndani. Nitakuonyesha namna kucheza na yule bwana.
Haya, nimekuelewa bwana, lakini yule mdudu yule.
Yule mtoto mdogo ana ujanja kwangu.
Yaani kweli kuna watu duniani mna hela za kuchezea. Tena za mchezo. Hivi wewe hizo picha, kama picha umepigwa umeua mtu au picha umepigwa unafanyaje sijui. Yaani picha umepigwa unaoa, jambo kabisa la heri, Mwenyezi Mungu mwenyewe analifurahia. Wewe unataka ukatoe mihela ufiche. Mtihani kweli. Sasa nakwambiaje, hizo pesa haziendi. Yaani ingekuwa ni mimi ningewacha hizo picha wazitoe sijui Instagram, sijui wapi kwenye magazeti, shauri yao. Kwani kitu gani? Tumefanyaje mle ndani? Si ni ndoa tu ile. Mimi nakushangaa hata unaumiza kichwa kwa mambo.
Karibu sana. Nimefurahi sana kwa ujio wako, kwa sababu nahisi leo at least kweli kilio changu kitakuwa kimefika mwisho. Kwa hiyo tukawa tumelijadili kama babake na Junior na mzazi mwenzangu, tukaona kwamba kwa sababu tumeshafunga ndoa, Haitakuwa vyema sasa hivi tena Junior aendelee kukaa kwa bibi na sisi tunaishi hapa tu. Unaona? Kwa hiyo nikamwambia sikujua akae na wewe tuangalie tunaweza tukalifanya vipi, tukalijadili ili tuweze kufuata hizo process za kumleta mtoto wako.
Huyo Junior unamzungumzia ni yupi?
Junior huyu mtoto wangu ambaye nimezaa na sikujua.
Hilo haliwezekani.
Sasa mjomba, haiwezekani vipi?
Na wewe ushamwambia haliwezekani. Ina maana haja kwambia wewe. Labda sasa amekuogopa kukueleza. Yule mtoto bwana kuja humu ndani haiwezekani.
Mbona hapo mjomba unanichanganya?
Nikuchanganye nini? Ina maana nyinyi mmechoka kupigwa, sasa nataka muongeze mtu wa tatu naye apigwe.
Kupigwa tunapigwa na nani?
Sina mwenzenu mama kubwa.
Sasa kwa hiyo mjomba unamaanisha kwamba
Wewe ngoja, hujai kupigwa?
ule si yeye mwenyewe mama kubwa ameshajua kwamba Pizzo.
Wacha kutia maneno Pizzo, wacha kutia maneno. Swali la msingi, umewahi kupigwa hujawahi?
Mjomba nikwambie kupigwa ni moja ya
Sawa, kama ushawahi kupigwa na wewe mwenzako, wewe hujawahi kupigwa, umewahi na mama kubwa.
anyway. Yes.
Mjomba, chunga kauli zako, chunga kinywa chako. Hivi kweli ni maneno ya kumwambia mume wangu eh? Amepigwa, mimi sijui nimepigwa, hiyo haihusiani. Hapa tunaongelea masuala ya mtoto.
Afu na hili swala nimeshaamua mimi kama Pizzo. Mimi ndo nimeamua kama mzazi wa yule mtoto aje akae hapa.
Na mimi nimeamua kama damu yangu, mtoto hawezi kuja hapa.
Wewe, kwani tatizo liko wapi? Hiyo hela imetoka kwa Trump leo.
Lile deni nilokuwa ninawadai nimewasamehe. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka mkaenda kuendelea na shughuli zenu kama kawaida.
Mimi si nilikwambia kama mimi ndio mzee wa ma project. Mimi sasa hivi naanza kudili na watu kutoka Washington. Ngoja kwanza mzee, tulia.
Kuwa mpole. Kuwa mpole.
Aya, niamkie.
Kama
Marahaba.
Kwa Afrika kabisa.
Lala kwa mke mdogo.
Haka, atalalaje kwangu?
Yaani basi sisi ungetuacha tu tunakusaidia hapa kazi zako mwenyewe bure, hata usitulipe, maana sisi tunapenda kazi. Tusipofanya kazi tunaumwa.
Mimi nakwenda zangu nyumbani, naenda kwenda kuandika cheki sasa hivi. Tunamaliza hii habari.
Kwa hiyo umekiri kwamba wewe mnyamsese, si ndio? Leo nimekuja na wapa madola, wanajifanya eti wamenikataa wote. Nimependa idea yenu na nitaifanyia kazi.